Kiarabu mwanamke anaitwa almar'a. Almar'atu ni ismu lmakan, maana yake ni sehemu pa kujitazamia, ni kioo mwanamke, ndio maana yake. Mtume anasema haki za mume kumfanyia mke, mvishe pale anapotaka kuvaa na kile anachotaka kuvaa. Hata ikwambia anataka kuvaa kimini, nunua tu shekhe. Sasa uliza kinavaliwa wapi, hilo ni swali jingine, lakini nunua kwanza na umlishe anachotaka kula. Kwambia bana, mi sili tembele leo, nataka nipige chipsi kuku, mayai mayai, mabata mabata, we tafuta jipinde, mletee. Ndio inavyotakiwa. Sasa hauna lugha tamu sana, mke wangu nitakununulia mbuzi mzima, lakini kwa leo si unaona sina kitu, kula kwanza matembele kwa leo, lakini kesho utakula mbuzi mzima na maini yake.
طيب.
Mwanamke anatulia kwa maneno mazuri, sio tu bana, sikiliza, usinisumbue mimi, wewe huoni hali ngumu hii?
نعم.
Hakuna vitu vya namna hiyo. Kuna watu wako hivyo, yeye hana kitu alafu anataka kuwa mkali. Wewe unakuwaje mkali bwana? Lakini kadhalika amuuguze mke pale anapoumwa. Hakuna kusema kwamba oh, nishapoteza pesa nyingi mimi sitaki tena, mimi usinihusishe katika maradhi yako. Wewe unakuwa na dhima kwa Allah, yaani umuuguze, uhakikishe amefikiwa na moja kati ya mambo mawili, ima apone, ndo wewe utakuwa umetua ule mzigo wa kumtibisha, au afe. Ni haki ya msingi ya mke, inatakiwa mume amsimamie katika hilo. Sasa mimi binafsi yangu nasimamia hilo.